Mtazamaji, hii ni Kagera na hii ni Muleba. Ukiangalia kwa nyuma ni utalii mmoja tosha kabisa. Yaani nimefika hapa mimi nikaanza kushangaa vitu gani hivi. Sasa mimi sio mwongeaji kwa sababu mimi ni mgeni, kama ambavyo unaweza kuwa mgeni wewe ambao unatazama kipindi hiki na utakuwa ukiyashangaa haya madude. Nipo na mwenyeji wa eneo hili, atatuambia haya madude tunayoyaona ni kwa ajili ya kazi gani. Kiongozi, habari?
Salama, habari ya kwako?
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Ndio, naitwa Tumaini Kemikima, ni mkazi wa hapa hapa Muleba.
Mkazi wa Muleba.
Ndio.
Labda kwa kifupi tuelezee haya madude nayoyaona mbele, mengine haya liko nyuma yako, lingine hapa, haya yana shughuli gani?
Huu ni mradi huu unaita ni mradi wa wajasiriamali wa Muleba kwa ajili ya senene. Na tunapoenda kuzungumzia swala la senene, tunazungumzia uchumi, tunazungumzia faida inayopatikana na senene. Kwa hiyo ni mradi ambao ni mradi wenye faida. Ni mradi unaotoka kwa Mungu, pia una faida.
Labda kwa kifupi unaweza kutueleza senene labda wanatoka ardhini, kwenye majani au wapi?
Senene sio kwamba wanatokea kwenye maeneo ya vichuguu, sana sana kwenye ziwa. Ukitembea ziwani, wanatuambia senene wanazaliana sana kwenye maeneo ya maji maji, na ndio maana senene ukiwapata hawajagi kwenye kiangazi. Sasa wanakuja msimu wa masika, kama mwezi wa 4 hapo watakuja kwanza, baadaye watakuja na mwezi wa 12 hivi vipindi.
Kwa hiyo sasa hivi tumechelewa kidogo.
Mmechelewa kidogo, mngerudi tu tuseme mwezi wa, au niseme mmechelewa, mngekuja mwezi wa 4 hivi, Aprili ndio wanaanza. Kwa hiyo
Na hapa naona sasa haya madude yapo mengi na yamewekwa katika eneo moja, na umesema senene wanatokea sehemu ya ziwani na kipindi cha mvua mvua nyingi. Kwa nini yawekwe sehemu moja haya?
Aha, kuweka sehemu moja ni hizi tunaita ni mitego kwanza. Unaposema mtego maana yake ni nini? Mtego unalenga kile kitu unachotaka kukipata kinatokea katika njia ipi? Ya, unajua uwindaji lazima ujue kwamba anaenda kumuinda mnyama. Je, analia wapi? Anazaliana wapi? Anafanya wapi? Kwa sababu hii ndo njia ya senene, huu ndo njia inayo wanakopita. Kwa hiyo sasa kama wategaji, kama sisi unaotega, lazima unajua kwamba senene wanatokea katika njia ipi. Hii ndo njia ya senene. Kwa hiyo ndo maana unaona huku kote huku hamna. Madude yako hapa. Hii tunayaita ni mitego ya senene. Huu mtego unaoona, hizi bati ni gharama pia. Wapo wataalamu wanaotengeneza hii mitego ya senene. Sasa basi, hii ukiangalia hili dude tu lenyewe kulikamilisha sio chini ya 300,000 na pointi. 300,000, bati, fundi, yani kila kitu, miti ina gharama ya 300,000.
Yaani kwa maana ya bati na fundi. Labda kuna huwa nasikia pia kuna issue ya taa.
Ndio nataka nikwambie kukamilika. Ukitengeneza bila taa hujakamilisha. Taa moja inanunua 150,000 moja.
Taa moja.
Kuna generator pale, generator ya kawaida ipo kwenye 500,000 600,000. Kwa hiyo huu ni mtaji.
Unataka kuniambia kwamba kutengeneza hili dude moja hakuna utofauti na mtu ambaye anaanzisha duka?
Haina utofauti.
Sasa faida inakuwaje? Na hawa senene wanauzwa wapi?
Sasa faida iko hivi.
Wanakula kina nani? Kwa sababu kama hiki tu mtaji wake ni 300,000, kinakusanya senene wa shilingi ngapi ukienda kuuza?
Sasa hiki tu chenyewe bila kuingiza gharama ya generator, gharama ya mafuta, gharama ya taa, kabisa unaweza kukuta hii inaingia kwenye milioni. Yaani ili tayari kazi ili ifanyike kwenye 800,000 milioni inaweza ikaingia. Sasa faida anaipataje? Si hapa tayari ameshatengeneza. Hauwezi kuja tena kutengeneza. Msimu huu ameweka gharama zake, amemaliza. Kwa hiyo kazi yake ameanza kufanyeje? Kuye ni kuvuna.
Ni kama duka umeweka mtaji, maana yake unategemea liendelee kukua.
Bora duka lenyewe si una nani unarudisha. Hivi umemaliza. Senene anayeleta ni Mungu. Wewe ni kuvuna tu. Generator ukishanunua tayari haiharibiki. Mabati hayaharibiki. Kwa hiyo utaendelea hata miaka 5 bado unapata faida. Kwa hiyo mfano msimu mmoja unaweza ukapata senene hata milioni wa milioni. Yaani hata sio msimu, yaani siku moja unaweza kupata senene wa milioni. Siku hii.
Unauza wapi sasa?
Sasa senene hizi zinaenda Biharamulo, Ngara, naenda Mtukula, naenda nani Geita, Mwanza. Senene zinaenda sehemu nyingi. Hata humu humu watu wananunua.
Kwa ajili ya kula tu.
Kula tu.
Kuna watu tunasikia mikoa mingine wanakula panya, wanakula nini, wakisikia bwana Bukoba labda Karagwe, kuja ukanda huu Muleba yenyewe au tuseme mkoa wa Kagera ndo unasifika sana kwa senene, na utambulisho wa senene tunasema umetokea huku. Sasa wanashangaa senene imekuwaje, wanauzwa kweli, wanakula kina nani? Unajua hili ndio swali ambalo wengi wanajiuliza.
Sasa watu wengi walishagajua senene ni kitu cha namna gani. Mwanzoni watu walikuwa wajui senene ni nini, lakini kwa sasa ngoja nikwambie, wewe unaona hivi vyombo vya habari ndio tunaita wanaita hii usambazaji hii tiama ni kitu ambacho kina ukanda wake ni mpana sana. Mtu kina ya vingi sana.
Kinasambaza taarifa za vitu vingi.
Leo tunazungumza hapa, tunaweza tukaitengeneza hii, mtu aliyeko Marekani akaona mimi mazungumzo yangu na huyo kuhusiana na hii jambo la senene.
Na ukashangaa kaja Muleba kuja kufuatilia senene mwezi wa 4.
Safi kabisa, safi kabisa. Ndio maana ya vyombo vya namna hii. Wewe hapa tunazungumza mimi na wewe kwa ajili ya senene tuko Muleba. Lakini baadaye unaweza ukaingiza vizuri kwenye mtandao. Mtu aliyoko Dar es Salaam akasoma, kumbe senene wanapata 1 2 3. Aliyoko Mbeya akajua, na anaweza akawa na address pia kwamba yeye mnahitaji senene, unaweza kuwapataje? Niko hapa namtumia mtu aliyoko Mbeya anapata senene. Mbona tuna watu tuna connection nao?
Na hapa ni karibu ya stendi nimeona.
Yeah, mtu aliko Dar es Salaam sema anahitaji, leo unampa kisha anapokea senene. Kwa hiyo hili jambo la hizi kusambaza taarifa hizi ni vizuri sana.
Lakini labda pengine nikurudishe nyuma.
Ndio.
Ukishaweka hivi unategemea msimu ukija. Labda senene huwa wana siku wanazotoka au wakianza ni kila siku?
Wakianza msimu wake ni kila siku. Kwa hiyo kila siku lazima uwashe taa.
Na masaa gani
Kuna yale masaa ya saa 10 na saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 za usiku.
za usiku?
Kuna ya saa 8, 9, 10, 10 sana sana yanaishiria hapo.
Sasa ina maana kama ni masaa ya usiku, ina maana unakuja unatega chombo chako hapa afu unaenda kulala au inakuwaje?
Sasa unaona hivi vijumba tayari, unaona umeme, watu wanalala humo. Unaona watu unakuta wametengeneza godi, yani ukisha kuwa msimu watu wanakaa hizi nyumba, sio kwamba ni makazi, yani kwa ajili ya msimu wa senene.
Okay.
Unavyoona haya, ukienda kule utaona nyumba hizo. Kwa hiyo magodoro yanaletwa, unakuwa ni msimu kabisa, kwa sababu watu wanakaa humu humu, wanaendesha shughuli zao kama kawaida.
Kwa maana hiyo kwamba ukishasikia ameanza kudondoka wanamshana bwana tayari hao hapo.
Yani mtu anakaa, yani anahama makazi nyumbani kwake, anakaa kabisa mpaka msimu uishe.
Sasa kwa maximum mimi ndo mmiliki labda wa hili dude, si ndio? Wakianza kutoka kwa siku natakiwa nijiandae niwe na labda kitu cha kutunzia cha ukubwa gani?
Sio kimoja. Mfano kile unaona alivyokutengenezea hapa, muangalia hapa.
Ndio.
Unaweza ukawekamo, kuna vile vindoo, yale madiaba makubwa unavalisha humo. Wa senene wanapiga kutokea kule juu, kwa sababu taa inakuwa juu kule, wanaingia humo, wanatiririka, wanaingia lile dude, yani muda dakika 15 ndio inakuwa imeshaja, unafaulisha, unaweka kwenye gunia, unaingiza tena. Kwa hiyo unaweza kupata hata gunia 50 kwa siku, gunia 30, gunia 25, ndivyo hivyo utakavyoingia masokoni kuuza.
Kwa siku.
Sasa kwa kipimo, tuna vipimo vya ujazo. Kuna zile diaba, sio kama unazijua. Ipo dudude fulani hapo ni ndoo. Inawezekana hilo moja ni kama 160,000.
160,000.
160,000.
Diaba ndogo ya kawaida.
Ndoo ya kawaida inaweza kuuzwa hata 50,000, 60,000. Vile vidogo vidogo 20,000.
Na nikiweka diaba langu hapa, ina maana kwamba wakidondoka hawawezi kuruka tena kurudi juu.
Hawaruki.
Akishafika ndo wa kwako huyo.
Unakuwa umemzingira hapa. Ukishaweka hapa unazingira, huwezi kutoka. Si ndio? Na lazima uwe na wenyewe ni wajanja, lakini uwe wajanja pia kuwatunza.
Okay. Na pengine sasa ukishawakamata hapa, process inayofuata ni kufanyaje ili sasa waingize sokoni?
Sasa umemaliza sasa. Si asubuhi watu wanajileta wenyewe. Yaani wewe uiti mtu. Mtu wewe wanakuja wanasema sasa wapo wakina mama, ukipata muda nitakupeleka uangalie. Wewe soko lao linakuwa kule sehemu moja inaitwa Kariakoo. Wanakuja hapa, anakuuliza gunia moja bei gani hiyo diaba, unamwambia diaba kama 120,000. Yeye anaenda kule anaanza sasa kupima tena. Unanielewa? Yaani anachukua ile mzigo uliompa ile diaba, anarudi na mifuko ile myeupe, anaanza sasa kupima yeye, kila mfuko 1000 moja. Anarudisha gharama yake.
Nimekuwa nikiingia supermarket nakuta kadogo kanauzwa shilingi 10,000. Kuna za pilipili, zingine hazina pilipili. Sasa wale inamaanisha ni wale ambao wanakuwa wamekuja kuchukua huku sasa wanazipeleka supermarket.
Wale wanachokifanya wakienda supermarket, wakitoka huku tayari senene wanakuwa wameshaandaliwa.
Wao wanapeleka supermarket, wanakuwa wameisha paki kwa ajili ya kuuza. Hata kwa msimu unaisha, wanaendelea na msimu mwingine.
Kwa maana hiyo leo nikienda supermarket huenda nikazikuta na haziharibiki.
Yeah. Hata huku kwenye vibanda vitu zipo wana
Zinaongezewa nini sasa ili zisiharibike?
hilo inategemea na ukaangaji. Wapo watu wanaojua kukaanga sana, kuwatunza kwa muda mrefu bila kuharibika.
Kwa kutumia mafuta.
Ukipata muda nikupeleke wa kuonjeshe, usikie utamu wa senene unavyofanana.
Utamu wa senene.
Yeah.
Labda kitu ambacho nitakuwa nimesahau kukuuliza kuhusiana na mradi kama huu, lakini pia kuhusiana na jinsi ambavyo watu wanaweza kuwapata wanapokuwa wanawahitaji hususani katika kipindi cha msimu mwezi wa 4 na mwezi wa 12.
Yani kinachofanya
Yaani kuna watu ambao labda wanaweza wakatamani kuja kuwekeza huku, lakini kuna watu ambao wanaweza wakatamani kuja kununua kipindi cha msimu. Yaani zungumza na hawa watu wa aina mbili.
Hao kwanza tunawakaribisha kwa sababu senene nimekwambia ni ajira, senene ni fursa. Hii ni fursa kama fursa nyingine. Mtu kama unaona mfano wewe huko, kwa sababu sasa hivi yapo magari, miundombinu iko salama, kutoka hapa kwenda Dar es Salaam ni kugusa, kutoka Masai, kutoka hapa kwenda sijui, yani sehemu yote iko, yani ni uhuru.
Masaa.
Sababu barabara ziko, miundombinu yetu iko salama. Wewe unakuja hapa, unalala na mzigo, saa 11 unaamka, saa 5 uko gate. Hela yako yani senene.